Alexander TV for professional update.
Yes, bana, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambek I4G na leo kwenye exclusive interview niko na my brother pamoja na my sister. Leo tutakwenda kufanya mambo mengi kuhusiana na wao, au si wanajishughulisha na nini? Yeah, nakuaje?
Salama kama kawaida, fresh.
Uko poa? Mishe vipi? Nakuona mwana yangu.
Yaani kama kawaida yangu mwana Yanga, si unajua tena siku hizi tumetoka kufunga Simba.
Au sio?
Abe ndaose, abe ndaose.
Nakubali sana, nakubali sana. Inakuaje kaka?
Ya bomba kama kawa.
Kama kaa? Mishe vipi?
Yanaenda kabisa.
Naona umewaka.
Ya nimewaka.
Mambo sio kitoto.
Ya ndio.
Yeah. Okay, kwanza tungependa tukufahamu kwa majina, jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nola Maros, mkaji wa Diwani hapo aka Mama A, kama kawaida, almaarufu kama Nora.
Mama A almaarufu kama nani? No, au sio?
Yes.
Yeah, labda tungependa tuelewe kidogo kuhusiana na background yako ya nyuma ilikuwaje?
Ya siku hizo za nyuma mimi nilikuwa mtu kawaida, lakini kwa sasa hivi nishakuwa na viwango vya kucheza kama gisi mlivyokwenda kutuona pale, tulikuwa napiga densi na vijana hao hapo, unyama mwingi yani kawaida.
Yeah. Yeah. Au sio? Ndio background yako hiyo.
Yes.
Yeah. Bro, kwa majina unaitwa nani?
Ya kwa majina naitwa Elisha M. Eli. Ya ndio majina yangu haya.
Kama nani?
Elisha M. Eli.
Eli.
Ya.
Au sio? Yeah, kwanza tungependa tuelewe kitu kimoja kuhusiana na kundi lenu. Tunakuta mnapiga dance pale, au sio?
Ya.
Tungependa kuelewa kitu kimoja kuhusiana na kundi lenu, ilianza lini?
Ya kundi yetu imeanza tarehe 15 za mwezi wa 8. Ya ndio siku ambayo ilikuwa kaa Jumapili. Hiyo ndio tarehe ambayo kundi imeanza.
Labda tungependa tuelewe jina la kundi.
Ya kundi inaitwa VHM. Ya maana yake vipaji halisi vya madensa.
Yeah.
Ya.
Hapo naona VHM kwa Kiingereza lakini imegeuzwa kwa Kiswahili.
Ya yani ni maana ya hiyo jina, ndio tukaenda chukua herufi ya kwanza kwa kila jina ndio ikaleta VHM, yani vipaji halisi vya madensa.
Yeah. Labda kundi hilo lina washiriki wangapi?
Kundi hilo lina washiriki 8 na kiongozi mmoja ambaye ndio mwenyekiti wa kundi.
Yeah.
Ya.
Labda tungependa kuelewa ndani ya kundi hilo mna wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Ya kwenye kundi kuna wanaume 4 na wanawake 4 pia.
Yeah. Kwa nini ikawa hivyo?
Ya kwa sababu kwanza hii ni kundi ambayo inajishughulisha na mambo ya kuandaa harusi. Ukiwa na harusi yako, yani ni kundi donere, tunajulishana mambo ya kucheza hivyo. Ndio maana ni yani hao watu 8 yani ni couple 4 hivyo.
Kapo nne.
Ya.
Au sio? Kapo nne.
Ndio. Ndio.
Ukizungumzia kapo mimi sijaelewa, mimi sijasoma bro. Kapo ina maana gani?
Ya couple yani si nimekwambia ni kundi ambayo tunajishughulisha na mambo ya kuandaa harusi. Ya kwa hiyo huku kunakaa nani mwanamke, huku mwingine mwanaume. Ya ndio couple.
Ndo kapo. Mwanamke na mwanaume ndo kapo.
Ya ndio.
Mimi nilikuwa nazoea Kifaransa couple.
Ya ndio couple.
Okay. Hapo nimeelewa.
Ya.
Yeah. Labda tungependa kuelewa ulijiunga na kundi hili toka lini?
Ya nilijiunga na kundi hili toka mwezi wa 7 tariki 3 zile, kwa sababu kulikuwa harusi ambayo tulikuwa naiandaa. Sasa mwalimu wetu wa densi akaja nyumbani kwetu akaniambia hivi, mdada, kuna sherehe ambayo tunataka tuiandae. Nikamwambia sherehe gani hiyo? Akaniambia eti sherehe ya harusi. Nikasema haina noma, kama kawaida tu, unajua kazi yangu tena eti.
Yeah.
Ya akaniambia haina shida. Kwa hiyo inabidi tufike pale tarehe 15 ili tuanze kuandaa mambo ya densi. Tukafika maeneo hapo ya hapo kama gifi mlikwenda kutuona, tukaandaa harusi hadi ikafika tarehe 30 tukakwenda kuperform.
Yeah.
Mpaka sasa tunaendelea, ila hatujawa na management. Ndio kwa maana tuliwaita nyie kama media muje mtuoje ili labda mtaendeleza vipaji vyetu tunapata management.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Ulijuaje ukawa na kipaji cha kudensi?
Nijuaje kama nina kipaji cha kudensi? Kupitia kwaya, kwa sababu kwaya tunaandaa uzinduzi, konseti ya kupitia zile sherehe ambazo tulikuwa tunaandaa kanisani, akaniona. Ye kuniona ndo akasema
Unapiga dance vizuri.
kama vile mlivyokwenda kutuona pale.
Yeah.
Akaniambia sawa, haina shida dada, nakubali sana. Ndio tulianza kazi hiyo mpaka sasa hivi naendelea na kazi hiyo kama kawaida. Si unajua tena maisha siku hizi ndio hivyo.
Yeah, kuna kazi. Yeah. Tunaelewa wadada wengi wanaimba kwaya pia wana dance vizuri, lakini tungependa kujua kwako ujasiri wa kudensi mbele za watu ulitokana na nini?
Yani ujasiri wa kudensi mbele za watu kutokana, yani kama unaona unaogopa watu mbele ya kucheza ni utaweka macho chini, kwa sababu ukiangalia watu utasikia aibu ya kucheza, lakini ukiona macho chini hivi utacheza vizuri, utacheza na ujasiri. Ndio kwa maana mimi nakuwa na ujasiri, yani najiamini muda wote ule.
Wabembe ndio nasema kiwa amya meso.
Abe nko bana amia meso kabisa muda wote.
Au sio?
Yeah.
Labda watu wengi waga wanazungumza mtaani kuwa mtu akiingia kwenye kazi za kudensi wanasema huwa anabadilika na kuwa wanasema analulungana mkibembe. Sijui kwa kuishia kutokea hizo kitu.
Yeah, si unajua tena mambo ya siku hizi ndio hivyo. Kwanza niseme mtaani kwetu huwa sisemiwagi kuhusiana na mambo ya hivyo, kwa sababu haya sio mambo sijui eti ya kucheza mambo yani vile madensi ya wasanii na nini, si unajua tena. Yani tunachezaga densi ambazo zinashughulika na nyimbo za Mungu.
Yeah. Bulu madesi bwa hivi bote mpigaji huo.
Tupigaki.
Amjapiga nilikaona pale pale.
Yani umeona vibaya.
Au sio?
Yani ndio hivyo.
Cause kundi hili linahusiana na zaidi sana na mambo ya Kikristo, mambo ya kimungu.
Ya, yani kundi hili linahusiana na mambo ya konseti, uzinduzi, zaidi sana harusi. Kwa sababu mliona pale nyimbo zenyewe zinahusiana tu na mambo ya harusi. Yeah.
Yeah, labda ungependa kuambia nini mashabiki kuhusiana na kipaji chenu au kipaji chako wewe kama wewe kwako?
Yani mimi ningependa kuambia mashabiki hivi.
Sogelea mic, sogelea mic. Yeah.
Yani ningependa kuambia mashabiki hivi.
Yeah.
Yani wazidi tu kunishabikia kwa sababu si unajua mwanzo ni mgumu.
Angalia mashabiki. Waambie mashabiki na afu angalie.
Mwanzo ni mgumu, lakini mtu akizoeazoea mwisho wa siku anakwenda kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo ningeomba tu mashabiki waendelee kuangalia kazi yangu ili waendelee kufurahia nayo.
Yeah. Labda tungependa kuelewa VHM ina channel YouTube.
VHM bado hatujawa na channel.
Yeah.
Yeah.
So hapa tulisikia amezungumzia kuhusiana na swala la management.
Yeah.
Tungependa kuelewa vipi management, inahitaji management kwa support kazi ziweze kwenda mbele kama kununua jezi na vinginevyo au kufungua na channel YouTube.
Yani tungependa waweze kutusaidia kuhusiana na mambo. Kwa mfano hivi kuna kuja mtu anakuja kutuambia sijui na harusi yangu. Sasa kupitia harusi sisi tunakuja kuwaita kama nyinyi media. Mnakuja mule mnaanza kutushuti ili mvirushe katika channel yenu.
Yeah.
Yeah, ndio ningependa hivyo.
Au sio?
Ndio.
Ndio uhitaji wa management hiyo.
Yeah, yani ndio tunapenda kabisa.
Nora.
AKA.
Au sio? Nakubali sana.
Ndio.
Yeah. Labda Blaza, ungependa kuambia nini mashabiki zanu au mashabiki ambao waga wanafuatilia kuhusiana na kundi lenu hili?
Ya cha kwanza nitake kuwashukuru sana mashabiki wetu, na chengine niwape moyo ya kufuatilia kundi hili ambalo linaitwa VHM, na ningewaomba sana wajaribu kusubscribe channel hii ya na mambo kama haya.
Yeah. Au sio? Okay. Swala ambalo watu wengi waga wanadadisi mtaani kuhusiana na kundi ambao kwa wanawake na wanaume inakuwa ni mahusiano ya kimapenzi. So katika kundi lenu hili vipi mambo hayo yapo?
Hayapo.
Kwa nini?
Kwa sababu si ni kaka na dada.
Kaka na dada na nasikia ni kapo.
Si unajua tena ndio hivyo. Yani hatuwezi kufanya mambo hayo kwa sababu kiongozi wetu mwenyewe yani ni yule ambaye anapenda mambo ya Kikristo. Kwa hiyo hayo mambo akianza kwenye kundi letu litasambazika, yani litavurugika kundi letu.
Au sio?
Ndio. Na ndio, yani akisikia tu skendo huwa anafuatilia sana, anaweka chini, anaongea, mnaongea naye. Ya, mnamuelesha tu vizuri, lakini mambo kama haendi vizuri anawafukuza.
Au sio?
Ndio.
Lakini ishawahi kutokea.
Isha kutokea lakini sio sana.
Ishawahi kutokea kwa Nora, au sio?
Sio kwangu. Ni kwa mwingine tu mdada hivi ambaye alijiuzuru, ndio tukachukua mwingine mdada aje kumremplace nafasi yake.
Au sio?
Ndio.
Lakini palipo mwanaume na mwanamke hisia zikosagi.
Asikosagi.
So unatuambia ni kuhusiana na hilo pia?
Mimi naomba tu yani kama wana hisia za hivyo, yani wawe
Kama tuna kwa sababu ni nyinyi, sio kama wana na wewe ukiwemo.
kama tuna hisia za hivyo, yani ningeomba tujizuie kwa sababu hii ni kazi.
Yeah.
Unasikia na manyumbani kwetu wanajua kama tunaandaga mambo ya harusi, so akisikia kama naenda kule eti naenda kwenye harusi, kumbe yani naenda ingia kwenye mambo mengine yasio
Ya kimungu, ya kimungu.
kama ya hivyo ambayo unayafahamu, kwetu atanifukuza.
Ambao mashabiki wanafahamu.
Ambao mashabiki
Au sio?
ya ndio kama hivyo.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana. Yeah, labda Waambie mashabiki lolote kuhusiana na swala la mahusiano kwenye kundi lenu.
Ya, ningeomba kuambia mashabiki hivi. Yaani masuala kama na hayo, yaani kwenye kundi letu hatunaga na mambo kama na hayo. Kwa hiyo tukifanya mambo kama na hayo na kuhusiana na vipaji vyetu, tena nashuka viwango chini. Kwa hiyo inabidi kwa tumtegemee Mungu, mambo mengine baadaye.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Mtu akipenda kujiunga na kundi hili anaweza kufanyaje?
Yaani ukipenda kujiunga na kundi hili, inabidi tu uwe nafika kwenye mazoezi yetu. Yaani unaangalia, ukipendezwa, tukimaliza zoezi yetu pale, tunakaa chini tunaongea, afu ndio unaongea sijui eti nimefurahiwa na michezo yenu na mimi nataka nijiunge na nyie. Yaani tunakaa ridhaa kupokea mtu.
Au sio?
Ndio.
Kwa moyo mkunjufu.
Ndio.
Kwa director picha ni karibu uje ujiunge upige dance, au sio? Yeah, karibu uje ujiunge upige dance, au sio? Dancer mzuri ule. So, neno la mwisho kwa mashabiki brother.
Ya, ni kama vile nilivyowaambia, yani wasiache kufuatilia kundi hili, na ningeomba sana wazidi kutufuatilia sana. Ya, hicho ndio ningetaka kuwaomba mashabiki wetu, yani wazidi sana kutufuatilia. Ni kundi ambalo linaitwa VHM, tunafanyaga zoezi D1 hapo klasi ya 9. Yani hata wakiwa na muda wakitaka kuja kutuangalia, ya tunawakaribisha sana kwa hilo.
Au sio?
Ya.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki mama.
Ya, mimi ningeomba tu mashabiki waendelee kuangalia kazi yetu kwa sababu si unajua mimi na simu kubwa hapa.
Yeah.
Nikipost wao wanaonaga, hata wewe pia unaonaga hivyo.
Yeah.
Ya, ningeomba hata na wewe pia ukiona kazi yetu unatusambazia kwa sababu ili management iwe vizuri.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi Amos Kambe aka 4G. Behind the camera niko na international boy kubwa la madui, I mean director P Chen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.